Okay, nimekuwa nikifuatilia EURJPY kwa muda mrefu sasa. Nimeona imefika kwenye sehemu nzuri. Tukiangalia kwenye Finviz naona kwamba Euro kwa leo ilikuwa ina nguvu sana na JPY ilikuwa haina nguvu sana. Lakini kwa kitu chochote lazima kiwe kina pullback. So nitaenda na hiyo concept, nita sell EURJPY kwa sababu hapa imefika kwenye hii sehemu, naweza kusema ni sehemu ya supply and demand, kwenye supply and demand concept hapa imefika, tunaweza tukapata ka rejection kidogo kwenye ile eneo. Kwa hiyo nitaenda kwenye 4 hours time frame, nitaangalia ni pattern gani ambayo inajionyesha hapa. Naweza kusema kwamba imeweza kufanya kwa wale ambao walikuwa wameweka entry zao maeneo haya, inaweza ikawa imeenda juu kufanya stop hunt kwenye ile eneo, so possibly inaweza kufika muda ikaja ikashuka chini au ikaendelea kwenda juu mpaka huku kwenye 139.23, kitu ambacho sawa inaweza ikatokea, but ni probability. Na probability ya kushuka chini ni kubwa zaidi kushinda probability ya kupanda juu. So nitachokifanya nitaingia kwenye hii pair ya EURJPY, lakini stop loss nitaweka only point 10. In case kwamba ikaendelea kupanda juu, basi nitakuwa nime lose hicho kiwango cha hela. So hicho ndicho kinaenda kukifanya sasa hivi. Nitaingia kwenye trading platform yangu, nitaweka stop loss hapo, nitasell hapa kwenye 76 EURJPY, lakini stop loss nitaweka kwenye closing conditions, stop loss nitaweka kwenye $2, take profit nitaweka kwenye 5, 5 itakuwa kwenye 46, nita apply. Kwa sasa hivi tunapoteza almost $6 kwenye hiyo position. Tutaona jinsi ambavyo soko litaendelea kuwa.